Na amekuwa mwema kwa sababu mahali tumefika ni Mungu. Amen. Hata kama kuna challenges nyingi ambazo ziko katika jiani, hatutakosa kumtukuza Bwana, hatutakosa kumhubiri Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ameitwa, ameitwa, si ndio? Hata kama kuna vita zitaweza kuja, si ni sawa? Kwa sababu Mungu aliniita na amenipaka, lazima nihubiri neno la Bwana. Kuwe usiku kuwe mchana, lazima tuendelee, si ndio? Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Kuna wimbo napenda sana inasema ero kamano, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano, ero kamano Nyasaye, ero kamano. Hiyo kaburi imewekwa jioni ya leo, jua ya kwamba Bwana ako mahali hapa ili akaweze kukutoa mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya.
Na yeye hawezi kuwa mtu mwaminifu.
Wewe utaweza kuwa Mungu wapi?
Kwa sababu mke lazima atii mume wake.
Wapi?
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu.
Mimi mwaminifu.
Kashungua ulitupa.
Nini?
Kashungua.
Wacha kuniletea mambo ya huyu kuna kwa sababu ameacha nyumba yake.
Na umekuja kwa kanisa, unajua washirika sijawaambia vitu.
Ameacha nyumba.
Mimi niliacha ama ni wewe ulinifukuza?
Ameacha nyumba yake.
Hapana, mzee,
Ulinifukuza.
Hasemi ukweli.
nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo, wewe ndio ulimfukuza.
Ulinifukuza.
We
Utaki, ulinifukuza, shindwa eh. Shindwa katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Wapeleka ningependa tuendelee na hata tukae na hata tuendelee kabisa, lakini kwa sababu ya time sitaendelea sana, si ndio? Si wazee wanatugojea na watoto wanatugojea, kwa hivyo sitaendelea sana ili tukaweze kuenda kushughulika na hao familia. Nataka tuombe, acha tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Neno la Bwana limetuambia kwamba lile kaburi tuko jioni ya leo unaenda kutung'oa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu station zote ambazo zimefinyilia watu wako Bwana unaenda kutung'oa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mapepo itatudhuru, hakuna mapepo itatuonekania. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
wacha hiyo shetani.
Oh my God.
Kwani nilifanya wewe nilikwambia urudi nyumbani, unaniletea mambo gani?
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Shetani.
There is no power of the devil itatushinda katika jina la Yesu.
Wacha maneno mingi.
In the mighty name of Jesus.
Shetani. Utatoka nje. Mimi sitaki mambo hii. Toka. Nilisema huyu amenikosea heshima. Mimi nilikwambia urudi kwa nyumba. Sasa ni mambo gani unaniletea? Unaniletea mambo gani?
Tulieni. Tulieni.
Ni mambo gani unaniletea sasa?
Mimi sina masaa ya kubishana. Niko kwa kazi ya Baba.
Nilikwambia urudi kwa nyumba.
Niko kwa kazi ya Baba. Kama umeona watu,
Sasa unakuja unaniletea mambo haya ati unahubiri.
mimi sijakuletea.
Unahubiri nini?
Mimi lazima nihubiri kwa sababu Bwana aliniita na nasikia hiyo kipawa, sitaachilia.
Nani alikwambia uhubiri? Unatakiwa kuniambia mambo ile unafanya.
Nilikuambia, nikakubembeleza, nikakwambia uninunulie speaker, nikakwambia hata microphone, lakini kwa sababu ya pesa zako haungeweza kuninunulia.
Kwa nini unafanya mambo vile unataka? Wewe unaonekana usikii, wewe ni kichwa ngumu. Wewe usikii vile nakwambia.
Mimi nikasema hata Yohana akiwa nyikani alihubiri bila hizo na Mungu akaokoa.
Mimi sitaki hii tabia. Hii ni mambo mabaya sana.
Mimi sitarudi kwako. Yale mambo yalikuwa huko kwako sirudi.
Unanikosea heshima unaleta mambo kama hii.
Sirudi. Acha nikwambie, niko na ma certificate hapa.
Mimi sio mtu wa kufanya mambo kama hii.
Let me tell you. Ni a learned pastor.
Kanisa
Si ati ni kujifanya najifanya. Mzee unajua huku kunajua easy.
ndani alikwambia hata kama wewe uko na hata kama uko na certificate unanionyesha nini?
Let me tell you. Angalia. Hii ni diploma, ngoja. Angalia, hii ni diploma. Na kuonyesha.
Wewe ni bibi yangu na hutakii kufanya hii.
Hii ni degree ya kuwa bishop.
Hakuna mwanamke ameitwa kuhubiri.
Hii ni certificate.
Kuhubiri ni ya mwanaume.
Hii ni certificate.
Ni wapi uliona Yesu alikuwa mwanamke?
Wacha nikwambie, mimi sitaki kujua kama
Eh? Si Yesu alikuwa mwanaume? Sasa.
Wewe Nani alikupatia Nani alikupatia Unatakiwa usikie vile nakwambia.
Mary Magdalene. Mary Magdalene. Ni nani alipeleka ujumbe? Ni nani alipelekea ujumbe wanafunzi?
Kwa hivyo, nakwambia
Ni Mary Magdalene, kwa sababu Bwana anatupenda. Debora aliongoza Israeli.
Tuliongea urudi kwa nyumba. Sasa umekuja umefungua kanisa, unaanza kufanya Unatakiwa kuniuliza.
Mimi hiyo hiyo ni mimi lazima ni mimi hata kama hata kwa sababu
Kwa nini hukuniuliza?
Nilikwambia ukasema hautaninunulia hata instrument, hautanifanyia hata nini.
Ili nikupatie Wewe unafanya vile unataka.
Hey, mimi sitakosa kuhubiri.
Mimi siwezi kukubali.
Sasa umekuta watu wamebarikiwa, umekuja kutuhangaisha hapa.
Lazima nimekataa. Mimi nimekataa.
Umetuhangaisha kwa sababu wewe ni governor, si ndio?
Gavana,
Wewe ndio umechukua kiti ya Mungu, Wewe umechukua kiti ya Mungu.
kuniletea mambo yako. Nani?
Injili lazima nihubiri, Lazima nihubiri.
Wewe ndiye umekosa kuniambia.
Lazima nihubiri.
Unafanya vile unataka.
Nilikwambia.
Unaenda ukifanya mambo yako.
Nilikwambia.
Na mimi nimekuambia.
Nilikwambia.
Na niliona hiyo mambo.
Nilikwambia.
Sasa unajitawala.
Nilikwambia, nilikwambia uninunulie instrument.
Unajua wanawake wakianza kuhubiri, wanaanza kutawala wanaume.
Haya,
Eh? Sasa umekuwa mkubwa wangu. Wewe ni nani?
Sisi ni washirika.
Ni washirika wake.
Nyinyi ni washirika. Sasa mnataka kuniongea?
Hii kazi.
Kwa nini unaingilia pasta wetu?
Kwa sababu hakuniambia akija.
Mimi nimekuambia uninunulie mpaka instrument, umekataa.
Hakufanya vile nilimwambia.
Umekataa.
Nimemwambia arudi nyumbani.
Wewe wewe pawa zako, wewe pawa zako ndio unataka.
Fanya vile anataka.
Hii ni kazi
Injili lazima iendelee.
Nyinyi mnanifundisha.
Injili lazima iendelee.
Na mimi
Pasta lazima ahubiri.
Hakuna kitu kama
Wewe ndio utaondoka. Tubaki na pasta wetu.
Pasta
Wewe ndio utaondoka, tubaki na pasta wetu.
Mimi sitaki.
Pasta wetu ameitwa na lazima ahubiri injili.
Yeye hajaitwa.
Mimi nimesoma.
Ameitwa na ako na kila kitu.
Yeye ndiye anajiita.
Pasta wetu
Hapana.
Amejiita kwa sababu hakuniambia hata anaenda kufungua kanisa.
Mimi nilikwambia uninunulie instrument.
Pengine ningesaidia, lakini kwa sababu amejiongoza.
Nikakwambia au ungenisaidia. Nimekuwa nikikwambia unisaidie hata instrument, hata speaker tu kidogo hawezi ukaninunulia, hawezi ukaninunulia speaker.
Hataki Sasa nataka kuniaibisha. Sasa hii ni mambo Nakuja kutengeneza kanisa kama hii.
Ulikataa Na itaendelea hii.
Mimi ningetengeneza kanisa kubwa,
Mimi sitaki hiyo ya kubwa.
Sasa bwana singemsupport.
Lakini kwa sababu yeye anajiongoza, mimi siwezi kuchukua.
Alikataa. Nilikwambia aninunulie mpaka instrument. Alikataa, amekataa.
Hakukubali.
Alikataa.
Uongo, amekataa.
Muongo.
Nilimwambia aninunulie mpaka speaker, alikataa.
Huyu
Alisema pesa zake si za
Washirika wake watakupigia.
Wewe nikuulize swali, unaweza kuona mimi ni mtu wa kushindwa kununua spika?
Alikataa. Wacha kujigamba mbele ya watu.
Mimi siwezi shindwa.
Siwezi.
Mimi ni mtu naweza fanya mambo makubwa, kujenga kanisa kubwa.
Lakini kule kwingine hutaki hutaki.
Lakini kwa sababu anataka kufanya vile anataka.
Hapana, hutaki kunisupport,
Nani anataka kufanya venye anataka?
Huyu kwa sababu ni
hautaki kunisupport,
Washirika wake wanamwamini.
pasta.
hautaki kunisupport.
Hata kama mnampenda,
Tunampenda ni pasta wetu. Anahubiri injili ya ukweli na tutasimama na yeye hata kama hatuna vyombo, tutasimama na yeye hata kama hatuna mahali, tutasimama na yeye.
Simama na yeye, yeye hawezi kuwa mtu mwaminifu.
Wewe utaweza kuwa Mungu wapi?
Kwa sababu Mke lazima atii mume wake.
Wapi?
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu.
Mimi
Kashungwa ulitupa Kashungwa na umekuja kwa kanisa.
Nini? Wacha kuniletea
Unajua washirika sijawaambia vitu, unajua sijaambia washirika vitu.
Huyu. Unasikia? Sikia, huyu mama tuliongea na yeye.
Ulinitoa kwa nyumba, ukanifukuza kwa nyumba wewe, na ukachukua Kashungwa wewe.
Na tukaongea na yeye. Nimeondoa, na nikamwambia arudi kwa nyumba, amekataa kurudi.
Mimi nitahubiri, Mimi hiyo nyumba iko na mambo mengi.
Ni mama gani anatii anafanya?
Nyumba iko na mambo mengi, si hata wewe unajua nyumba vile iko na mambo mengi.
Anafanya, harudi kwa nyumba. Eh? Kama ni mtiifu angerudi.
Siwezi.
Lakini gavana,
Aniulize sasa, mzee, tutafanya nini?
Okay, mzee, acha nikuulize.
Hata hana
Lakini anafanya vile anataka.
Ona,
hata unaona ati kwa sababu
Wanataka kufundisha hata washirika
Ngoja basi hata service.
ati kwa sababu ya pesa zake hata kanisa hawezi akaheshimu.
wakose kutii waume zao.
Unasikia ati hata makanisa kubwa, kwa hivyo hata hii hawezi akaheshimu.
Anawafundisha nini? Huyu ile tabia ako naye anawafundisha hawa.
Imagine nitahubiri.
Wasitii wanaume
Mbaya anatufunza vile inastahili tukae na njia ya Mungu. Hiyo ni yako umetunza, hiyo si ya pasta. Ile injili anatuhubiria hapa sio yako unaongea.
Wamedanganywa.
Hiyo ni yako umetoa kwa mdomo.
Hawasikii hawa, wamedanganywa.
Wacha gavana, wacha tuulize huyu gavana. Si umesema yeye afunzi, si ndio? Hebu ndugu yangu.
Sasa kama
Wewe umekuwa hapa tangu hiyo kanisa ianze na kila kitu. Na umekuwa na imani, mimi nimekupata hapa.
Ndio. Kabisa.
Ni hebu tuambie mambo mawili matatu kuhusu hii kanisa ama kuhusu pastor wako.
Kitu ya kwanza, mimi nilikuja hapa nikiwa sina kazi. Kupitia maombi ya pasta na imani ambaye ako nayo, wakati aliomba nilipata kazi. So unaona saa hii navaa vizuri na kaa mheshimiwa kwa sababu ya maombi na pasta. So hii mambo ingine yenye wanasema, hiyo mimi sijui kitu. Mimi najua pasta anahubiri injili ya ukweli na anatuonesha njia vile inastahili tukae. So hiyo mambo umekuja naye nini? Hiyo ni ya kwako. Pasta wetu anahubiri injili ya ukweli.
Mimi nasema mimi hamutanifundisha mimi.
Aha.
Mimi sio mtu wa kufundishwa na
Okay, hebu mzee simama hapa. Okay. Ni kwa nini unapinga hii maneno wewe?
Nampinga kwa sababu huyu mama hakuniambia, hakuniomba ruhusa.
Mimi nilikwambia,
Hakukuomba ruhusa.
Ameenda tu vile anataka.
nilimwambia na nikamwambia ninunulie instrument.
Na mimi nimeona ya kwamba kama hantii anafanya vile anataka.
Akanisimesikia anasema Yesu ndiye alihubiri. Wamama hawezi akahubiri.
Huyu ni mwanamke ambaye hatii.
Na si ulimwomba msamaha
Si uheshimu washirika.
Sasa anafundisha hawa namna gani?
mzee?
Si uheshimu washirika.
Mtu ambaye harudi kwa nyumba yake anaweza kutengeneza nyumba ya wengine namna gani?
Nitatengeneza.
So arudi kwako.
Wewe ulichukua kashungwa.
Mwambie arudi kwangu. Kama harudi kwangu, yeye hafuati sheria.
Wewe ulichukua kashungwa. Ulinifukuza kwako kwa nyumba.
Nani?
Unaniambia ati ni hey.
Nani alikufukuza? Nani alikufukuza?
Hey, mzee wewe ni muongo.
Tuliongea na wewe urudi kwa nyumba na tukaongea vizuri, Gachungwa nimekupa urudi kwa nyumba, ukakataa.
Unajulikana mpaka kwa kamera ulinifukuza na ukachukua kashungwa. Wewe mimi hapana, hamjaachana.
Mzee, unajua hapa
Sasa unakaa unafanya vile unataka.
Hamjaachana, hamjaachana.
hapo kwa mbele ya washirika na wanataka kunyorosha.
Hata kama wako mbele yangu wanyoshe, mimi nitawafukuza wote hapa na niwapige hapa. Nani ako na nguvu ya kupigana na mimi?
Tutasimama na pasta wetu. Leta nguvu yako hapa na tuweke maombi hapa, uone kama utajiondoa.
Tutasimama na pasta. Injili lazima iendelee. Injili.
Hakuna kitu kama hiyo.
Utanyang'anywa kila kitu uko nayo kwa sababu uheshimu mafuta.
Hakuna, hakuna.
Au uheshimu mafuta.
Mimi hakuna. Ile mimi ile level niko naye, hakuna mtu
Na hiyo mimi nakwambia usicheze na madhabahu.
Sisi hatutoki kwa hii kanisa.
ananichezea.
Tutaendelea.
Nyinyi munasikia uogo,
Uongo ya nani?
wanaendelea kudanganywa na huyu mama.
Hakuna. Hakuna uongo.
Unajua kwa nini nasema uogo?
Eh.
Kwa sababu ameacha nyumba yake,
Ameacha nyumba.
Mimi niliacha ama ni wewe ulinifukuza?
ameacha nyumba yake,
Hapana mzee,
Ulinifukuza.
hasemi ukweli.
nilikuwa hapo. Nilikuwa hapo, wewe ndio ulimfukuza.
Ulinifukuza.
We
Utaki, ulinifukuza, shindwa.
mimi
Shindwa katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus.
Atolewe. Eh.
Hatukubali kushindwa. Nje.
Sawa, tuendelee ni injili.
Yes.
Asante. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama majaribu yako, tutasimama na pasta wetu, hatutamwachilia kwa sababu kila mmoja ambaye ako mahali hapa, yeye mwenyewe anajua mahali pasta amemtoa. Bwana asifiwe. Ile mahubiri ametuhubiria, ile maombi ametuombea mahali hapa, tutasimama na yeye kwa maombi na kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimame na wahubiri wetu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hatuwezi tukakubali shetani aje atuaibishe na tuko na pasta ambaye ameitwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tuseme shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Amen. Ashindwe.
Na hatutoki hapa hata kama hatuna vyombo, hatuna kanisa, hapa mahali tuko tuko sawa. Mungu atatuma msaidizi ambaye atakuja kutununulia vyombo na injili lazima itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Wow. Thank you so much.
Asante sana.
Yes. Nashukuru sana kuwa hapa.
Asante.
Lakini naona mambo imeenda vibaya, but sijui sana niseme nini.
Ile kitu sisi tutakuomba pia wewe usimame na pastor wetu na maombi. Maombi ndio njia ya kila kitu. Na kama kuna mahali kuna msaada pia unaweza tusaidia pia na wewe. Unaona vile tuko, sisi ndio vyombo. Na vile tuko hivi, tuko wengi sana, vile wengine hawajafika.
Nashukuru sana. Kwa hiyo mom, Sisi tulikutembelea tuko tunajua haya kama yatatokea, but jipee nguvu. Na tumeshukuru sana kwa kusimama na pasta wenu. Tuko pamoja, si ndio? Asante sana. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Raymond Magamu.
Raymond Magamu.
Magamu. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Pastor amenitoa mbali sana.
Yes.
That's why nitasimama na yeye.
Yeah.
Liwe liwalo, lisiwe kuwalo, nitasimama na yeye. Asante.
Amen. Kwa saizi utanyongea hapo kwanza, alafu vitu vingine nitawaelezea.